Karibu katika chaneli yetu ya Faharitv. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea mambo 15 mwanamke anayoyaangalia kabla ya kukupenda mwanaume. Lakini ninakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Pia unaweza kucomment, kulike na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Kuna wakati mwingine ambao wanaume wanashindwa kuwaelewa wanawake. Unaweza kumapproach mwanamke huku ukijua wazi hutotoboa, lakini unashangazwa na mwanamke kama huyu anakubali faster. Na mwingine utaapproach mwanamke ambaye unaamini kuwa ni rahisi kabisa kumtongoza, lakini ukirusha nyavu baada ya kushika samaki inanasa mawe. Alafu sasa kuna wale marafiki zetu ambao kila wakati wao wakitongoza wanakataliwa. Hii huwa inauma sana. Basi ukifanya haya itakusaidia kumpata kiurahisi au kumshawishi yule mpendaye kuwa rahisi kukukubalia ama kuwa naye. Jambo la kwanza ni kuvalia nadhifu. Kulingana na wanawake ni kuwa mwanaume unapaswa kuvalia nadhifu kila wakati. Hii ni muhimu kwa mwanaume kwa kuwa huwezi kujua ni wapi au lini unaweza kukutana na mwanamke wa ndoto yako. Ni jambo muhimu la kuzingatia, lakini masikitiko ni kuwa wanaume wachache ambao huwa wanaona umuhimu ikija katika swala hili. Kuanzia sasa hadi milele, hakikisha kuwa unavalia kisafi na nadhifu wakati wote. Jipulizie marashi na utumie bidhaa zote za wanaume ambazo zitakupamba. Jambo la pili ni kuwa na msimamo. Jambo ambalo wanawake wanachukizwa kutoka kwa wanaume ni kuona mwanaume ambaye hana msimamo thabiti. Mara leo anasema hivi, mara siku nyingine yuko hivi. Hapa siongei kuhusu mwanaume ambaye mambo yake hayajulikani. La, naongea kuhusu wale wanaume ambao hawawezi kuwa na msimamo yao wenyewe. Akili zao haziwezi kujitegemea. Hawezi kusema jambo mpaka aulize ushauri kwa wenzake ama kwa marafiki zake. So kama wewe ni mwanaume ambaye una tabia kama hizi, ziache kuanzia sasa. Nataka ugeuke, kwani ukiwa na tabia kama hii utotoboa katika kutongoza mwanamke. Jambo la tatu ni mwanaume mwenye kuvutia. Mwanaume ambaye anajua kuvutia wanawake ni silaha nzito katika sanaa ya kutongoza. Wanawake wanapenda mwanaume yeyote ambaye ana chembechembe za kusisimua wanawake. Na mwanaume kama huyu ni yule ambaye anaweza kutumia miondoko ya mwili ipasavyo. Wale wanaojua kuzungumza maneno ya kunata. Jambo la nne ni mwili mzuri au shepu. Kama vile ambavyo wangependa mwanamke mwenye shepu na figa, pia wanawake wanapenda wanaume wenye shepu. Jambo la tano ni kuwa na sanaa ya ucheshi. Mwanamke anaweza kujua iwapo mwanaume ana chembechembe za ucheshi au la wakati ambapo anaongea naye. Ni hivyo tu ambavyo unahitajika kuwa navyo wakati kama unataka kumfurahisha mwanamke. Kila mwanamke anajua kwamba mwanaume ambaye ni mcheshi huwa anavutia sana, haswa ikija katika masuala ya kudeti na wakati wanapochati nao kupitia kwa simu. Hivyo jambo la kufanya ni kuhakikisha kuwa wakati unapoongea na mwanamke unamchekesha. Usijilazimishe kama wewe ni mcheshi. Mwanamke anaweza kucheka kwa mizaha ambayo hata haichekeshi kama umemsoma mambo anayoyapenda. Jambo la sita ni mwanaume ambaye halazimishi mambo. Mwanaume ambaye hulazimisha mambo huwa ni mwanaume anayechukiza zaidi ikija katika mchezo wa kudeti. Mwanaume wa kulazimisha ni yule ambaye anakubali kushindwa ili kuzuia mgogoro na mtu ambaye amemshinda kiadhi. Wewe kama mwanaume upasi kujidhalilisha mbele ya yeyote yule, hata kama ni marafiki zako. Kuwa na misimamo yako mwenyewe katika maisha yako. Kama unaona kuwa unakosewa, una haki ya kupaza sauti yako usikike badala ya kukasirika ama kusinyaa. Jambo la saba, kazi nzuri na hela ndefu. Katika masuala ya mapenzi, pesa ni muhimu. Ni hivi, wewe upenda wanawake warembo zaidi kuliko wanawake wabovu. Hivyo wanawake upenda wanaume ambao ni matajiri zaidi kuliko wale maskini. Kuwa tajiri na kuendesha gari la kifahari ni advantage kwako. Lakini pia pesa si muhimu katika kutongoza, ushapu wako ndio muhimu zaidi. Jambo la nane, mwanaume ambaye anaheshimiwa na wengine. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanawaheshimu, lakini pia wanapenda kuwa na mwanaume ambaye anaheshimiwa na wengine. Kama kuna mtu hakuheshimu, hayo ni makosa yako. Kama ni yako, basi hakikisha kuwa unatatua. Lakini kama si makosa yako, basi si lazima ujishushe nao. Simama wima na utetee haki yako ya kuheshimiwa na kila mtu. Jambo la tisa, mwanaume anayejiamini. Kuwa na confidence ni muhimu kwa kila mwanaume. Ni nguvu ya kuzimu ambayo kila mtu utakayekutana naye atakuonea gere. Mwanaume anayejiamini wavutia wanawake kwa kuwa anajiamini yeye mwenyewe pamoja na uwezo wake wa kuyaona mambo jinsi yalivyo ulimwenguni. Jambo la 10, mwanaume anayeonekana vizuri.
Huku ni kuanzia kule kujiweka kimwili. Je, mapozi yako yako vipi? Je, wewe unavalia nguo kulingana na mwili wako? Wakati unapoongea na kuzungumza una ishara zipi? Haya yote ni baadhi ya mambo ambayo ni muhimu na yanawafanya wanawake wakutambue kama wewe ni mwanaume bora wa kumchumbia au la. Jambo la 11, mwanaume anayejua kuzungumza. Kama tu vile kujua jinsi ya kutumia ucheshi katika mazungumzo yako. Kujua jinsi ya kuzungumza na mwanamke kwa kutumia sanaa ya mazungumzo ni njia rahisi ya kukufanya akuelewe zaidi. Inabidi kuwa mshapu na kumteka mwanamke katika mazungumzo. Jambo la 12 ni tabia ya kuheshimu. Kuwa na tabia ya kuheshimu wengine vile inavyotakikana. Wanawake wote wazuri hawapendi wanaume ambao wanapenda kuwachukulia vibaya wengine. Usiwe mbaya kwa watu walioko chini yako bila ya kuwa na sababu yoyote. Ukiheshimu wengine nao pia watakuheshimu. Wanawake wanaona wanaume wenye tabia ya kuheshimu wengine kuwa wanaweza kuwa wazazi wazuri. So hakikisha kuwa una tabia nzuri wakati wote. Jambo la 13 ni kuwa mwanaume wa alfa. Wanawake wazuri huwa kwa mikono mwa mwanaume bora. Hakuna mwanamke atataka kuwa na mwanaume mwoga, asiyejiamini na asiyeheshimu wengine. Itakuwa ushawishi kugundua kitu fulani. Kwa kawaida huwa kuna mwanaume mmoja kati ya kikundi fulani ambapo yeye anadeti na wanawake warembo zaidi, hilali wenzake wanadeti na wanawake wa kawaida. Wanaume kama hawa ndio huitwa alfa. Jambo la 14, mfanye ajihisi huru. Wanawake wanapenda wanaume ambao wanawafanya wajihisi huru wakiwa nao. Hii ni kulingana na usemi kutoka kwa wanawake. Hivyo kama wewe unakuwa na tabia za maswali yasiyoisha, ukali, woga ama kutojiamini, basi utamfanya mwanamke ashindwe kujisikia comfortable akiwa na wewe. Jambo la kuhakikisha ni kuwa unatoa wasiwasi wote ambao unaweza kujitokeza wakati unapoongea na yeye. Jambo la 15 ni mwanaume mwenye usambamba, yaani compatibility. Tatizo kuu linajitokeza hapa. Mara nyingi mwanaume anaweza kumpendeza mwanamke kwa kila kitu, lakini mwanamke anaweza asikubali mwitikio wako kwa kuwa hamna uwiano ulio sawa. Mwanamke anaweza kukukataa kwa sababu zake binafsi. Kama unataka kufanikiwa na hili, basi hakikisha kuwa unakuwa mkweli. Makinika na interest zake na usome mambo anayoyapenda na kuchukia. Kama utaona kuwa kuna uwiano ndani yenu, basi ni rahisi kwa yeye kukukubalia. Mwisho ni kuwa haya ni maoni ambayo yametoka kwa vinywa vya wanawake. Hivyo kama kuna moja kati ya haya maoni 15 tuliyoorodhesha unayakosa, basi ni muhimu uanze kazi sasa hivi. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia FahariMedia na kutazama Fahari TV.